Yes, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji kutoka nchini Lebanoni pale tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa zamani wa Lebanoni amesema kwamba nchi yake imetelekezwa na jumuiya ya kimataifa. Aliyekuwa waziri mkuu wa Lebanoni wakati wa vita vyake vya mwisho kabisa kati ya Israeli mwaka wa 2006 ameiambia BBC kuwa nchi yake imetelekezwa kumradhi na jumuiya za kimataifa. Waziri mkuu huyo ambaye anafahamika kwa jina la Fouad Siniora amesema kwamba ni jambo ambalo lisilokubalika kabisa kuiacha Lebanoni isambaratike, na kulikuwa na ukosefu wa kujitolea ambapo linapokuja suala la kujaribu kurejesha amani. Sasa tupo katika hali ngumu sana ambayo inahitaji juhudi za kweli ndani ya nchi yetu, pia katika upande wa Uarabu na kimataifa. Anasema kwamba unaweza kushindikiza mambo wakati mwingine hadi kufikia hatua ya kukaribia kusambaratika katika janga kubwa bila kutambua baadaye itakuwa inamaanisha nini. Inatokea wakati utawala wa Marekani una shughuli nyingi za uchaguzi na hatuna uwezo wa kumchagua rais kwa sababu baadhi ya makundi hasa Hezbollah wamekuwa wakisisitiza kwamba wanataka rais ambaye hatakuja kuisaliti kundi la Hezbollah baadaye. Wanasema vita vya mwisho kati ya Lebanoni pamoja na Israeli karibu miaka 20 iliyopita vilianza pale wapiganaji wa Hezbollah walipovuka mpaka na kuwashambulia wanajeshi wa Israeli. Wanasema watu wawili walitekwa nyara na watatu waliuawa na kusababisha vita vya mwezi mzima. Katika siku ambazo zilizofuata, Siniora alitoa taarifa kwamba na kwa umma kabisa kuitenganisha serikali ya Lebanoni na kile ambacho kinatokea. Anafikiria kwamba viongozi wa sasa wa nchi wameshindwa kufanya kile ambacho raia wanawaamini na kufanya kama ilivyotokea wakati ule. Serikali hii haikufanya lile ambalo serikali yangu ilifanya siku hiyo. Serikali yangu ilikuwa wazi na ilidhamiria kusema kwamba hatukujua na hatutakuwa tumearifiwa juu ya mpango wa Hezbollah wa kuvuka mpaka na kuteka nyara na kuua wanajeshi wa Israeli. Wakati huu anasema kwamba hakuja kuwa na hatua yoyote ambayo imefanywa na serikali ya Lebanoni. Faida ambayo imefanywa ni kwamba tuliweka mpaka kati ya serikali ya Lebanoni pamoja na Lebanoni katika upande mmoja na Hezbollah katika upande mwingine. Waziri huyo hajaegemea upande wowote katika tathmini yake ya uhuru ambao umepotea pale Lebanoni. Kiuhalisia anasema Lebanoni kama ni taifa limetekwa nyara na Hezbollah na nyuma ya Hezbollah ni Irani. Anasema bunduki hii ambayo imekuwa ikishikiliwa na Hezbollah badala ya kunyoshewa Israeli inaanza kunyoshewa ndani ya nchi na ikaanza kutumika kama ni njia ya Irani kuingilia Syria, Iraki pamoja na Yemen. Lebanoni haiwezi kujihusisha na vita vya namna hiyo. Waziri huyo pia alikuwa ni mmoja wa wasanifu wa azimio la UN na makubaliano ambayo yalimaliza vita vya mwaka wa 2006. Na katika upande mwingine tunaambiwa kwamba makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amefanya mahojiano ya dakika 60 na shirika la habari la CBS News ambapo amebanwa kuhusu masuala kama vile Mashariki ya Kati, Ukraini, umiliki wa bunduki pamoja na uhamiaji. Katika mahojiano hayo yaliyorekodiwa, Harris aliulizwa nini Mashariki ya Kati inaweza kufanya kuzuia vita kuenea au hata kufikia kiwango cha kutoweza kuthibitika. Israeli ina haki ya kujilinda, alisema. Tungefanya hivyo na namna ambavyo tunavyofanya hivyo ni muhimu. Wapalestina wengi, anasema mno, wasio na hatia wameuawa. Vita hivi lazima vikome, Harris alijibu. Pia aliulizwa ni jinsi gani Marekani ilivyomwomba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kukubali kusitisha mapigano ili kutoingia Lebanoni, lakini maombi yote mawili yamepuuzwa. Harris alisema Marekani haitaacha kutafuta kile ambacho ni muhimu kwa Marekani, kuwa wazi kuhusu wapi tunasimama ili vita hivi viishe. Aliongeza katika muungo wa Israeli pamoja na Marekani bado ni imara sana. Na mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tuko katika taarifa za upande huo huo wa Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limesema kuwa limemuua kamanda wa Hezbollah mwingine katika shambulio ambalo limefanyika siku ya jana katika eneo la Beiruti. Vikosi vya ulinzi vya Israeli vimesema kwamba Suhail Husseini Alitekeleza jukumu muhimu katika kusafirisha silaha kati ya Iran pamoja na Hezbollah. Bado hatujaona uthibitisho wowote wa kifo chake kutoka kwa Hezbollah. Wanasema kulikuwa na mlipuko zaidi siku ya jana usiku katika mji mkuu wa Lebanoni, huku vyombo vya habari vya Lebanoni vikiripoti angalau mashambulizi 10 ya angani huko Dehele, kitongoji cha kusini mwa Beiruti ambacho kilichukuliwa kuwa ni ngome ya Hezbollah. Kaskazini mwa Israeli, ving'ora vya kuonya mashambulizi ya roketi viliendelea kusikika usiku kucha katika miji kadhaa zaidi, ikitangazwa kuwa maeneo ya kijeshi yaliyofungwa. Hapo awali Hezbollah ilisema kwamba ililenga viunga vya Tel Aviv kwa roketi, na Israeli ilisema Hezbollah ilikuwa imerusha makombora 190 kufikia siku ya Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, wakati huo huo tunaambiwa bunge la EU limekaa kimya kuwakumbuka wahanga wa Oktoba 7. Wabunge wa Umoja wa Ulaya siku ya jana walikaa kimya kwa dakika moja ili kuwakumbuka wahanga wa shambulio la Oktoba 7 ambalo lilifanywa na kundi la Hamas dhidi ya Israeli. Wabunge wa Umoja wa Ulaya siku ya jana Jumatatu walikaa kimya kwa dakika moja ili kuwakumbuka wahanga wa shambulio hilo ambalo lilifanywa na kundi la Hamas dhidi ya Israeli. Anasema huku rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya anayefahamika kwa jina la Ursula von der Leyen akiapa kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi. Rais huyo pia amekosoa kile ambacho alichokitaja kama ni ongezeko la kutisha la chuki dhidi ya Wayahudi katika bara la Ulaya wakati alipohudhuria hafla ya kumbukumbu ya shambulio la Oktoba 7 ambalo limefanyika mjini Brussels. Na amesema kuwa chuki dhidi ya Wayahudi ni tishio kwa demokrasia na kufananisha chuki hiyo kama ni saratani ambayo inatishia misingi ya Umoja wa Ulaya. Kulingana na takwimu za shirika la habari la AFP, wanasema shambulio la Hamas katika ardhi ya Israeli lilisababisha vifo vya takribani watu 1205, wengi wao wakiwa ni raia. Maadhimisho ya kumbukumbu ya shambulio la Oktoba 7 yamefanyika wakati Israeli ikiendeleza operesheni yake ya kijeshi katika ukanda wa Gaza, na katika upande mwingine jeshi la nchi hiyo linapambana na kundi la Hezbollah nchini Lebanoni. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kule Korea Kaskazini nchi hiyo inasema kwamba imejiimarisha na uwezo wa silaha zake za nyuklia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim amesema nchi yake itaharakisha hatua kuelekea kuimarisha jeshi na uwezo wa silaha zake za nyuklia. Kiongozi huyo amekwenda mbali zaidi na kueleza kuwa nchi hiyo haitosita kuzitumia silaha za nyuklia iwapo maadui zake wataishambulia. Na amesema hayo katika hotuba ambayo ametoa siku ya jana Jumatatu katika chuo kikuu kimoja nchini humo ambayo imechapishwa kikamilifu na chombo cha habari cha nchi hiyo. Kim ameelezea kuwa hana nia ya kuishambulia Korea Kusini, lakini iwapo adui atajaribu kutumia nguvu dhidi ya nchi yake, basi jeshi la Korea Kaskazini litajibu kwa nguvu zote. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini pia amemtumia ujumbe heri ya siku ya kuzaliwa rais wa Urusi Vladimir Putin, akimuita ni mshirika wake wa karibu sana.